This is dedicated to the listeners that was down from day one.
Welcome on DaladaLa Beat.
Get up, get up, DaladaLa Beat.
DaladaLa Beats ndo kimeshasanuka hivyo.
Umekutana na Mheshimiwa Rais, unajiintroduce, bwana mimi naitwa
Sio nimekutana naye.
Amekutana na
Analijua hilo jina.
That's what killer punch. Killer punch.
Yaani kwamba analijua hilo jina.
Anajua tu.
Analijua na ashalitamka sana. Naomba
Tena sio kwa, naomba mwambie sio rais mmoja.
yaani iko hivyo kwa sababu ninavyokuambia mimi nikitoa wimbo, nikiwa natoa wimbo, mheshimiwa huwa anakuwaga ni mtu wa kwanza. Akisikia bwana wa Mitego katoa nyimbo, anakuwaga mtu wa kwanza kusikia.
Kwa sababu ana expect nini unategemea? Kitu gani ambacho ana expect kwako?
Anajua mziki wangu sio mziki mwepesi.
Kwa nini usihisi labda Mheshimiwa Rais labda ni fan wa Nay?
Unajua?
Na hiyo ni kweli. Ni kweli kabisa, sio uongo.
Aha.
Yeah, ni kweli.
Okay, kwa hiyo ni shabiki wa mziki wako.
Yeah.
Wewe ulijuaje hilo swala?
Na nilijua kuanzia kwenye wimbo wa Wapo. Baada ya Wapo kuna wimbo mwingine nilitoa ulikuwa unaitwa Moto.
Okay, nakumbuka alitumiaga some quotes kweli kwamba watu fulani wapo, watu fulani wapo
Yeah.
Ndio.
kweli.
Na baada ya hapo natoa wimbo, nakumbuka siku mbili before nitangaza kwamba nitatoa wimbo unaitwa Moto. Nilipewa taarifa kwamba aliomba kusikiliza.
Unahisi kwa nini aliomba kusikiliza? Kwa sababu ya unachoimba sometimes kinakuwa kina utrato humo ndani kidogo, au kutokana na kwamba ujumbe ambao unautoa?
Na nadhani tangu kipindi alipoanza, labda nisijui alianzia kuwa shabiki yangu kwenye wimbo wa Wapo au alianza kuwa na tension na mimi kwenye Wapo, amekuwa akitaka kusikia maybe kila ninachotaka kukifanya.
Okay. Okay.
So hicho ndio ninachokifikiria, lakini yeye ndio anajua kwenye mind yake. Mheshimiwa.
Watu wengi wanaamini kwamba Nay sio muoga.
Yeah, for real.
Nay ana mentality fulani hivi ya ubabe, ana mentality fulani ya kujiamini kupita kiasi. Unaamini hii ni mentality nzuri kwako?
That's me. Yani huyo ni mimi. So yani ukiniuliza hilo swali sijui hata nilijibu vipi.
Mara mwisho kupigana lini?
Mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ubabe sio lazima kupigana, so mimi sio bondia.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Mimi ni mwanamuziki, ndio maana umeona yani mimi tunabishana kwa hoja.
Tuzidiane kwa hoja.
Nitakuletea ubabe kwenye mitikasi ile ambayo unaona kabisa mimi kwangu naona hili ni sahihi.
Silaha mdomo.
Yes. Tukirudi huko mtaani tutapambana kimtaa mtaa. Umeelewa? Lakini mi silaha yangu ni maneno yangu na mziki wangu. Hiki ndio ambacho kimenitengenezea trust kwa watu wangu.
Okay.
Oh, okay.
Wameniamini na kunipenda mpaka leo.
For miaka zaidi ya 10 na zaidi umekuwa kwenye hii game.
Sure.
Okay? Maneno yako yashawahi kuletea utata nje ya mziki wako, yani yashawahi kunyima amani nje ya mziki wako, ukawa una kidogo unaweweseka na maneno yako?
Hiyo ishanikuta mara kadhaa. Ishanikuta mara kadhaa. Kuna baadhi ya watu ambao wanachukuliaga tu yani kile ninachokiongea, anakuwa ana chuki tu kutoka moyoni kwa sababu labda hajawahi kuniona, ananisikia tu ananichukia.
Person.
Mimi ishanikuta hiyo kama mara tatu mara nne. Nakumbuka nishawahi kwendaga kwenye show kanda ya Ziwa. Nilikutana na jamaa tu yeye from nowhere anasema mimi sipendi kabisa. Alafu sio kwamba
Yaani alikuwa tayari action kitendo.
yupo serious, amekuja kabisa, mimi sikupendi wewe, kuogopa wasanii wenzako, mimi niko tayari tupigane. Bro, vipi?
Mbona tujuani?
Kwani kuna tatizo? Mimi sikujui wewe.
Yeah. Mkamalizana vipi sasa?
Mimi niliamua tu kumchukulia poa. Bahati nzuri nilikuwa na bodyguard wangu, nikamwambia brother, nadhani hatupo kwa ajili ya ugomvi, tulienda kwenye show. Hicho unachofikiria wewe sio. Sema wewe niache, huyo si mwanaume.
Okay.
Anaongea vitu vya ajabu, anajifanya anajiamini, anadisi wenzake.
Wow.
Mimi nikamwambia hebu mwache niongee. Nikamwambia bro, sikiliza, mimi sio mgomvi. Wewe mimi nakuchukulia kama wewe ni shabiki wa muziki. Haina haja mimi na wewe tugombane. Wewe unanichukulia hivyo lakini mimi sipo hivyo. Sio upo hivyo, unataka kuleta kilokole. Wewe si unafanya mbabe sasa mimi mbabe. Ikabidi nimwache niende nikapumzike.
Kwa kweli.
So sio mara ya kwanza, yani ishanikuta mara kibao, yani kwamba unakutana na mtu kwa sababu yeye ananisikia tu huko, yani ni kwamba anachukulia vile vitu personal, yani kwamba ile ni yule mtu simpendi.
Oh, okay.
So ishanikosti mara kadhaa.
Kwa hiyo sasa hii trend ya mabodyguards inasaidia. Kwa mfano labda asingekuwepo hapo.
Kwa mimi kwa mziki wangu na matukio yangu na mitikasi yangu, mimi sometimes kuna sehemu nikienda nahitaji kuwa na ulinzi.
Okay.
Umenielewa? Lakini sio mtu ambaye napenda kuwa na Kila ninapoenda niwe na mabodyguard.
Okay.
Mimi sina life hiyo. Kuna wakati kidogo nikihisi nahitaji kuwa na ulinzi. Mimi mwenyewe nina machale yangu binafsi. Nakuwa na mlinzi.
Kwa mfano, unahisi Foby anatakiwa kuwa na mlinzi?
Siwezi kuingilia hilo, yeye mwenyewe anajua mishe zake, labda kuna maisha mengine nje ya muziki.
Nje ya muziki, yeah.
Umeelewa? Anaweza kahitaji bodyguard. Lakini kwa life yetu kibongo bongo sidhani kama kuna uhitaji mkubwa wa kiasi hicho.
Hapo hapo kwenye life yetu kibongo bongo, unadhani kwa nini sasa hivi asilimia kubwa sana wasanii bila kiki hawaendi na kazi zao?
Yeah.
Ni kitu ambacho kuna watu wamekitengeneza hivyo na kimekuja watu kuna baadhi ya artist walishakitengeneza hicho kitu.
Akina nani hao mbona kila siku watu wanaambiwa?
Kwa hiyo imefika time watu artist nao wameadapt na mashabiki nao tena wamekuwa wanapenda vitu vya kijinga, basi na wenyewe wakisikia ujinga ndio wanafuata hivyo hivyo. So hiyo ni trend ambayo ipo saizi. Kufutika ni lazima baadhi ya artist waamue kuwa serious kwenye kazi, kwamba watu waonyeshe watu kwamba kazi iongee, vitu vingine vifuate. Yaani muziki inaweza kasaidia, ijapokuwa hizi kiki zipo.
Unahisi unasaidia?
Kuna watu hawaendi bila kiki. Asipofanya kiki akitoa nyimbo tu, yani unaona kama hayupo hivi.
Tukirudi kwa Nay, kwa mziki wake hadi leo alishawahi kufanya kiki ambayo maybe watu hatujaijua, lakini okay, leo tu express kwamba kuna mchongo kweli nishawahi kujaribu kufanya na ukaenda.
Yes. Mimi najua. Najua zipo mbili tatu zilienda.
Kusema kweli kabisa. Nishai kufanya lakini kipindi hicho cha nyuma. Lakini haikuwa kwamba fake kiasi hicho. Nakumbuka ilikuwa ni issue ya mimi na Shamsa. Si mahusiano yetu yalikuwa chini kabisa. Lakini nilikuwa na swaiba wangu kipindi hicho, na swaiba na mshikaji wangu. Tulikaa chini tukadiscuss, tukasema okay, sikiliza, hebu acha hii tuiamshe. So hicho ni kitu ambacho nakumbuka tulikaa tukakipanga na nakumbuka kuna picha zinatembeaga mpaka leo, mimi na Shamsa tuna kiss.
Yes.
Zile picha Shamsa alikuwa hajui kama kuna mtu anapiga picha.
Oh.
Nilikuwa pale nyumbani kwake nje ya nyumbani kwake Sinza.
Okay.
Nilienda kumtembelea kwa wakati namuaga, tukawa tuna kiss.
Hatari.
Kameramani alijificha. Lakini ni kitu ambacho mimi na mshikaji wangu tulikuwa tumekipanga. Umeelewa? Ndio kitu ambacho nadhani sitakuja kukisahau, na kweli ilikuwa ni kile.
Lakini kweli ilisaidia.
Kwa kipindi kile ilisaidia pia, ilinitia uoga kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya kitu kama kile. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na madhara yake yalikuwa ni yapi? Maana najua bado ulikuwa na michepuko yako ambayo bado ilikuwa imeng'ang'ania kipindi hicho.
Madhara ya
Kwa hiyo vita ilikuwa kubwa.
No, mimi niko hivi. Naomba nikukumbushe kitu. Mimi niko real sana.
Okay.
Yaani nadhani watu wanavyosikia au wanavyoona kwamba Nay ni mtu fulani wa kunyoosha vitu. Mimi nikiwa kwenye mahusiano ambao na feel dunia itajua kuwa nipo kwenye mahusiano.
Eh bwana, hebu natoa wana nje.
Ngoja kwanza. Kaa chini. Kaa chini.
Ambaye anaenda nje kwanza.
Kaa chini.
Mkoje hiyo
Nasema kweli?
Kaa chini.
bwana, eh?
Nasema kweli?
Ah!
Ngoja.
Na hiyo tuko redioni ujue hapa bwana.
Kitu kimoja.
Naomba
Pamoja na kwamba mnaweka mahusiano yenu open, lakini kitu kinachoitwa michepuko kwa nini hamwezi mkaiepuka?
michepuko Jimmy unaweza kumsaidia?
Sasa hii swali wenyewe inahusiana ile na Jimmy. Labda Foby akusaidie.
Jimmy unaweza kumsaidia kwa hilo?
Mimi nakusaidiaje sasa hilo swala?
Si linatuhusu sisi wote.
Mimi sijui mnahitaji
Ah, no, kwa sababu mimi sipo kwenye music industry, music industry.
Tunazungumzia michepuko.
Wote in general.
Jende ameulizia masuala ya michepuko.
Yes. Yeah.
Kwa nini wewe unashindwa kuhandle ukatulia kwenye penzi lako?
I think changamoto ni nyingi zaidi waliokuwepo kwenye hii music industry na music business.
Aha.
Okay, changamoto ni nyingi sana.
Mchepuko.
Yani kwa hiyo swala la kujikaza kwamba ukawa michepuko ni michache au hamna kabisa, kidogo inahitaji moyo.
Si unajua umeacha kitu gani nyumbani au ukiwa unatoka unakuwa hujui umeacha kama hata kama hamkai pamoja.
Yeah, sure.
Let's just say anakaa kwao, unakaa kwako, vyovyote vile.
Hivi unamjua mwanamke akitaka lake?
Unafa
No, nadhani tukiacha tu kupindapinda swala la mchepuko kwa wanawake na wanaume imekuwa ni utata sana. Yaani imekuwa ni issue ngumu sana.
Ni kweli?
Ijapokuwa mimi huwa nikichepuka baadaye huwa najilaumu sana.
Mungu anakuona naye.
Ni kweli kabisa. Kweli mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa kwenye mahusiano fulani hivi. Nilikuwa nipo kwenye mapenzi mazito sana sana sana. Yaani kinoma noma. Lakini kuna kipindi nilijikuta tuligombana nikachepuka.
Huyo no break.
Lakini baadaye nikajisemelea mwenyewe kwa baby I'm sorry, ilitokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na mtu ambaye nilifanya naye hiki kitu ni fulani.
It's okay. Okay.
Okay.
Yeah.
That's very nice. Watu wachache sana wanafanya hivyo.
So kipindi hicho ilipita na alinisamehe.
Ikapita. Okay.
Na bahati mbaya ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu, so alimtafuta, sema najua kilitokea hiki na hiki, please iwe ni mwanzo.
Yaani ukiona mwanaume kasema hivyo, ujue bendera ameishika mtu mwingine. Kwa hiyo yeye anatembea tu kama inavyotakiwa.
No, mi niko real. Unajua mi nimesema hivi, mi nilikuwa kwenye mahusiano na Mama Curtis Siwema, hakuna mtu alikuwa ajua. Nilikuwa na post
Ni kweli.
Mpaka kilivyonuka.
anytime. Mpaka tulivyokuja kuachana na nilisema sasa tumeachana. Nilikuwa na Shamsa, nikawa na nini? Yaani mimi nikiwa kwenye mahusiano nakuwa niko real.
Eh bwana leo umekubali ulikuwa na nini?
Alafu kwanza kwa nini mnakataaga mwanzo alafu
Yeah, sure.
Ah, mjomba, mbona kipindi kile umetukatalia sana?
Nishaikubali, nishaisema.
yeah, niliwahi kuisikia na mimi. Ndio nauliza kwa nini
Okay.
Nishaikubali.
mwanzoni mnakataa alafu
Mwanzoni, unajua mwanzoni, maybe mnapoanza mahusiano mnakuwa hamjui wapi mnaenda. Kuna wakati mnaona mkishastiki mnaona kabisa, mimi hapa sasa, huyu ndio mama la mama. Hayo mengine yakitokea huko ni bahati mbaya, lakini huyu ndio kila kitu, acha dunia imjue.
Ile tendency ya kusema kwamba kuweka mahusiano yako wazi.
Eh bwana. Yeah.
Wengi wanasema kwamba si hatuwezi kufanya hivyo kutokana kwamba labda tutapoteza fan base ya kike. Hiyo imekaaje? Kwa nini kuna hiyo?
Yaani naomba nirudi kwenye point fulani hivi. Kwa mfano, msanii unapoanza na ukifikia tamati ya kuonekana wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri, angalia wapi ulianzia na mpaka hapo ulipofika kwamba sasa unafanya vizuri. Ukifika kama ulikuwa huna tabia ya kuweka mahusiano wazi na umekuwa star mpaka hapo ulipokuwa star, ukianza leo unapoteza fan base yako.
Oh.
Yaani ni vile ambavyo wewe ulianza.
Okay.
Kama haukuanza na kiki, unakuja kuzianza kiki katikati, kuna watu unaenda kuwapoteza na kuna upepo unaenda kuupoteza.
Ni kweli.
Wakina sisi vurugu tulishaanza nazo mpaka leo tupo kimya kidogo, hata ukaa kimya kidesign miezi miwili mitatu minne, watu wanaona, bwana umestaarabika sana siku hizi, kwa sababu hawajatuzoea hivyo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ulianza kama Foby, leo tukaanza kuona ameanza kuposti bebe yake, sijui sijui nani
Ameanza kumposti Karen, sijui nani, sijui ne.
Vipi bro?
huko siko. Umeelewa? Kuna watu wataanza kukushangaa. Bahati mbaya kabisa, sorry kwa hili, naomba nimzungumzie mtu kama Whozu. Whozu alianza kutoka kicomedian, comedian vile ya watu, yani mchekeshaji, lakini mziki wake ulikuwa unaenda sana.
Yeah, real talk.
Kuna kitu kimemuaffect Whozu.
Oh yeah.
Alivyoingia kwenye mahusiano, kuna watu wakaanza kushtuka, hey, vipi zile post ile,
Hata kuwa serious.
Okay.
umenielewa?
Yeah.
Nazungumza hivi kwa sababu ni msanii ambaye nampenda. Naamini katika yeye kwa sababu mziki wake ulianzia huko mtaani. Nilikuwa naamini kabisa, nilikuwa namuona Whozu mbali sana.
Okay.
Kufuatana mziki wako ukianzia huko chini, ukija kukaa hapa watu wanakuwa na trust na wewe kinoma noma. So nahisi mahusiano aliyoyaingia Whozu, kuna watu kawarudisha nyuma.
Yes, sir.
Usiseme kwamba namtaachana.
I wish waachane ili arudi.
Same as me, I wish waachane. Ni vibaya kuishi kitu kama hicho, lakini
Mimi I wish ili arudi kazini, afanye kazi serious.
Oh yeah.
Yeah, kabisa. So si tumetoka huko.
Sasa hivi afanye kazi.
Naona anafanya mapenzi zaidi kuliko kazi.
Wow.
Yeah, for
Unahisi umaarufu umemzidi kuliko kazi zake sasa hivi.
Whozu siku hizi ana shida kwenye yachi.
mapenzi yamemzidi.
Wow.
Yeah, sure.
Bibi anataka ndege.
Bwana, dakika 22 zimeshasogea tokea 9 kamili ya mchana. Tulikwambia kwamba Info Time bado ziko pamoja na wewe.
Yeah.
Tukacheki hizi hapa. Alafu pia turudi. Foby leo kama kakausha hivi. Anasubiria tu mafaili ya Nay yaendelee kuchimbuliwa chimbuliwa. Baba, mafaili yako yapo, tunayatoa.
Ya kwako tujasahau.
Ili tuweze kwenda sawa. Bwana, all in all, twende pamoja mpaka 10 kamili ya jioni. Hivi.
Unaona? Una nafasi ya kutengua kauli.
Kabla mambo hayajawa mabaya.
Ehe.
Sababu tuambie.
Na naomba ukumbuke kwenye TV itarudiwa hii interview.
Ehe.
Oh, mimi niko mwenyewe jamani.
Basi sawa.
Bwana, hii story ni kwamba umerudi kwenye koloni lako.
Hapana, hapana.
Lipi kwanza?
Unahisi hizi story zinatoka wapi?
Koroni lipi kwanza? Tumeongea mengi hapa.
Si hilo hilo ambalo unasema ulishatengenezaga story kiki nini?
Shamsa.
Ah.
Hivi unahisi kwa nini Shamsa wanakurudisha sana kwake? Ni kwamba wanamuonea Shamsa au wanakuonea wewe?
Sasa kwani kuonea?
Wanahisi labda Shamsa anafaa zaidi kuwa na mimi.
Yaani wana mechi sana, hata mimi I wish kitu kama hicho.
Wewe unaonaje? Wewe mwenyewe watu wanahisi hivyo, wewe unahisi vipi?
Mungu anakuona.
Kwa mimi Shamsa ni mshikaji wangu.
Yaani
No, naomba msikize kitu kimoja.
Okay.
Yani ukiacha mahusiano tu, mimi ni Shamsa ni washikaji yani, ambao tulikuwa tunazungumza, tunapiga story, yani zile, yani kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba mimi na yeye ni mtu na girlfriend wake.
Okay.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mshikaji. Pia the way ambavyo tulikuwa tunaonekana, watu walikuwa wanaona kabisa mimi na Shamsa maybe ndio tu. Yani tunahitaji kuwa pamoja, but for this time mimi na mahusiano yangu mengine na yeye ana mahusiano yake mengine, japokuwa anadanganya kwamba wao anatafuta sijui kibabu kimemzidi, lakini yupo kwenye mahusiano.
Okay. Okay. Oh.
Hivi how does it feel? Upo kwenye mahusiano na mtu alafu mtu kwenye mitandao ana brag na vitu vingine kwamba bwana mimi sasa hivi sipo kwenye mahusiano nini. Demu wako kwa mfano Nay.
You never know makubaliano yao.
Huwezi jua makubaliano yao. Alafu pia labda mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano hana uhakika naye, au anajua kabisa kama Foby hapa, anajua kabisa girlfriend wake hawezi, labda hasikilizi radio saa hizi.
Na ndio maana akasema yuko single.
Yupo kazini au yuko chuo.
Kwa mfano Nay, wewe ukapata kujua girlfriend wako anasema yeye yuko single kwa watu wengine.
Biashara itaisha. Kweli kabisa. Yaani tutakuwa tumeachana. Kabisa kabisa. Mimi kusema kweli nishasema kuna wakati sisi si binadamu tumeumbwa na tamaa. Sometimes tunashindwa ku control tamaa zetu. Mimi naweza ikatokea labda nikachepuka. Lakini huyo ninayechepuka naye anajua kabisa mimi nipo kwenye mahusiano. So ujue kabisa mimi nipo kwenye mahusiano. Sasa nikusikie wewe unasema tena uko single. Haiwezekani. Yaani tutakuwa tumefunga mkataba.
Bwana, tukiachana na mapenzi kidogo, let's get back to music. Kuna jana nilikuwa na conversation na mwanangu mmoja na tukawa tunajaribu kupitia hivi vitu viwili. Naomba naye kidogo kama na Foby pia mweze kunielezea kwa upande wenu mnaelewa nini kuhusiana na music industry na music business. Kwa sababu kuna wengi ambao tumeona ni wasanii lakini wamekuwa kwenye career kwa muda fulani. Story kubwa ni kwamba wao wanataka kuingia kwenye music business zaidi. Sasa tofauti ya music business na music industry kwa ujumla, what is it kwa kweli kama unavyoelewa?
Anaanza phobia. Phobia.
Yes, Foby.
Foby, anza.
Dai
Na wewe upo kwenye mlengo gani? Upo kwenye biashara ya mziki au upo kwenye mziki wenyewe in general?
Mzee, si tunafanya biashara ya muziki.
Okay.
Yaani mimi tangu nianze nipo kwenye biashara ya muziki. Yaani nafanya muziki ili niweze kuendeleza maisha yangu. Sifanyi muziki ili watu wanione.
Okay.
So hao watu nahisi wanaosema kwamba sasa hivi wanataka kuingia kwenye music business, nahisi kuwa labda waliingia kwa kujaribu. Wameona watu angalau wameitika ndo wanataka waingie sasa kwenye biashara. Unajua kuna ile, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafatwa sana kuwaandikia watu ngoma, si unanielewa bro?
Mm. Yeah.
Yaani mtu yupo kwenye business zake nyingine lakini ananifuata bana, nataka ni angalau nipige ngoma moja nijisikie tu nipoje.
Mm.
Kwa hiyo audio angalau ikiwa nzuri, hem ngoja nataka nijione nikikaa sebleni naweka najiangalia na shoot video.
Mm-hmm. Mtu kama wewe una naye vipi huyo?
Mimi naangalia hela.
Yep.
Kwa sababu hela ndo ambayo yani mimi naitafuta ili niweze kulipa kodi, niweze kushoot video zingine. Japokuwa inaniuma roho sana kuona, kwa sababu hao hao tunawaandikia ambao hawana vipaji ndo wanatunyima sisi playlist.
Mm. Of course. Ndio nilikuwa naelekea huko huko.
Yeah. Kwa hiyo wengi tunawaingiza hawa mamluki ndo wanatunyima sisi hizo nani, lakini mimi bana nitaacha.
Oh.
Kweli.
Utaacha kuandikia au?
Nitaacha.
Kwa nini usiwaze kwamba tuingie kama mkataba fulani kwamba wote benefits?
Nitaacha hiyo kazi. Nitakuwa naangalia na mtu sasa. Sasa mimi wakati naanza kuandika ngoma, mimi ni mtu ambaye mmojawapo ambayo nimekataliwa sana na watu. Si unanielewa? Yaani watu nawafanyia vitu lakini wanakataa, si ndio?
Mm.
Wakati wewe kwa makubaliano upo studio anakwambia nitakupa platform fulani, si ndio?
Mm.
Mwanzoni wakati mtu anatafuta jina, ile imeenda nikaachana nayo. Kwa hiyo Hapa katikati nashukuru Mungu siku hizi ukifanya watu wanaelewa. Lakini kuna kipindi nikagundua tunaowaandikia wanapata pesa nyingi kuliko sisi.
True that.
So nikaanza kumtafuta mwanasheria wangu, nikawa na mikataba yangu. Kwa hiyo mtu alikuwa akihitaji namtumia ile document, mkataba ule. Bana, ukitaka kufanya kazi na mimi mkataba huo hapo. Bro, hamna mtu anarudi tena.
Hapo ndo mambo yamekuwa magumu sasa tena.
Yaani Watanzania hawataki ile mikataba. Alafu mkataba wenyewe yani sikutaka ile profit kubwa labda, si ndio?
Oh.
True
Kidogo tu. Angalau wimbo wako wewe unavyoenda na mimi kuna percent naingiza.
Yeah.
that.
Kwenye show yako, kila show nitakuwa naingiza percent fulani na mimi. Lakini hawataki hilo jambo.
True that.
Mpaka sasa hivi yani watu wa kuandikia wamepungua kabisa. Hamna mtu anakuja Bongo, umeelewa?
Nikwambie kitu. Yaani ushauri wangu kama utautaka, stick to that. Itafika time watakuelewa tu.
Na ni mistake kwenye hiyo kiukweli. Hamna mtu siku hizi. Wewe unasikia siku hizi mimi nimwandikia mtu. Usikii hicho kitu kwa sababu mimi na msimamo pia. Katika watu wana misimamo mimi namba 1.
Kwa hiyo kinachotokea kwamba ni kwamba sasa hivi wale watu maybe waliokuwa wanaandikia wanaenda kufuata watu wa chini tena zaidi, yani
Okay.
Yeah.
kwamba watu wa kuwakandamiza ili waendelee wenyewe kuwa pale, alafu wale wengine waendelee kuwa chini.
Oh.
Ila tuache utani jamani. Hao watu wanapata sana pesa. Hebu angalia kama Brunei jamani. Wimbo wake mmoja unaingiza more than 10 millions.
Of course.
Sio, unanielewa?
Sure.
Through YouTube na vitu vingine. Unaona wimbo huu more than
Mmoja.
Sio maana naye alikuwa anatuwekea mandinga yake nini?
10 millions bro. Umeona?
Mbaili lakini.
Si zake.
Unaniruhusu niongee?
Ongea, Nay, ongea.
Mimi kwenye swala la ubaini ni kweli kabisa. Mimi
100%.
hata mia yangu nataka ijue imeendaje,
Safi sana.
Wow.
imetumikaje.
Safi.
Na nisingekuwa hivyo nisingekuwa hapa.
Mimi nakumbuka siku ya kwanza naye ananipa mimi hela, siku hiyo nirudi nyumbani na ile hela. Tena sio nipigie tu, mwanangu uko wapi? I was like, Nay vipi? Da, nimekumbuka kinoma kicha yangu. Kipindi hicho niko home Sinza, akaniambia njoo Waitini hapa. Sasa mimi okay, it was karibu. Nimefika ni pale.
Kwa nini ukiishia hapo hapo fresh?
Inakuwaje mwanangu? Akanipa kibunda. Kwa hiyo nilimwangalia nikamwambia, nigga, this you? For real?
Na haukuomba.
Leo imekuwaje?
Na haukuomba.
Akaniambia, da mwanangu huwezi amini nani? Leo nimefeel tu hivi. Hadi leo.
Ngoja niongee kitu kimoja. Mimi ni mtu wa mtaani.
Yeah.
Yes sir.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinisaidia ni kuwa na ushikaji na watu waliofanikiwa kuliko mimi.
Okay.
Umenielewa? Mimi nina washikaji ambao wana hela sana, ambaye ukikutana naye hivi, yani naweza kusema milioni 10, milioni 5, 20 anatembea nayo kwenye gari.
Kwenye gari, yeah.
Wow.
Nimeshakuwa na washikaji hao. Lakini ukikutana naye ukamwambia mwanangu, nina shida na 100,000, hawezi kukupa. Haukuwa kwenye hesabu yake.
Okay.
Yaani haukuwa kwenye hesabu yake.
Aha.
Unaelewa? Na hiyo hela anayo. Nakumbuka mimi kuna mshikaji wangu anaitwa Kevin. Nishaye kumwambia, bwana, naona mkwanja mrefu sana kwenye gari huu. Hebu fanya kama 300,000 hivi. Akasema no, hata 10,000 siwezi kukupa. Kwa sababu haukuwa kwenye hesabu ya hii hela.
Wow.
So hela huwa haitoki hivi hivi.
Haukujisikia vibaya?
Sikujisikia vibaya, nilimuelewa na nikajifunza kitu.
Okay.
Kabisa. Yaani nilimuelewa.
Sasa wale ambao mtumie na ya kutolea unadili nao vipi bwana ne?
You need some rich friends.
Mimi tena bora useme ishafika na uwe upo kibandani. Ukishasema na ya kutolea napiga kwenye mtandao anirudishie hela. Mimi mama yangu tu aje kuniambia ya kutolea. Akati mama ndio anastahili kufanya hivyo. I say hata uwe mshikaji wangu vipi.
Ni kweli.
Yaani inanikelaga sana hiyo na ya kutolea. Haijakaa vizuri.
Bwana, mimi naomba tufanye kitu kimoja. Kuna ngoma mbili hapa naenda kuzisikiliza. Lakini ya kwanza ya Foby inaitwa Bora.
Okay.
Foby, hebu tuambie kidogo kuhusiana na ngoma yako, alafu hebu bless watu wakasikilize right now.
Okay, bora naweza kusema inaingia kwenye history kati ya ngoma zangu zote. Mimi sijawahi kuandikia ngoma studio. Ngoma yangu binafsi.
Oh.
Okay.
Sijawahi kuandikia studio. Mara nyingi nachukua, ndio maana unakuta ngoma zangu zinasikilizika kimelody, kimashairi, mpangilio ni mzuri. Yaani ukisikiza ngoma zangu una enjoy kwa sababu huwa naandikia nyumbani. Lakini hii kuna siku nilienda kumpigia chorus kwa Touch, mtu mmoja Touch akawa anapiga hii beat akanambia hii leo beat sikupi, uondoki nayo, unafanyia hapa hapa. Nikaanza kuwaza, da, fanyie studio basi sawa, haina neno. Kwa hiyo tulianza kama saa 4 tukamaliza saa 9. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaingia kwenye historia kwa sababu ni ngoma yangu ya kwanza kuiandikia studio na kumalizika.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo nikaona siku yangu ya birthday ile ilikuwa tarehe 2 Disemba, nikawa nawazawaza nifanye kitu gani, kwa sababu mimi sifanyagi sherehe bro, kwenye birthday zangu zozote sifanyagi hiyo kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi huwaga na chill tu home na nini,
Mm.
Okay.
nikipigiwa tu simu za kupongezwa na wazazi fresh. Kwa
Okay.
Yeah.
hiyo nikaona safari ngoja nichague ngoma yoyote niweze kuiachia kama zawadi kwa mashabiki, ndo ikadondokea kwenye Bora.
But that's very nice.
Nice.
Yeah.
Yeah.
That's very nice story. But Nay, mwisho sijui kufanya birthday ilikuwa ni lini?
Mimi huwa nafanyia kabisa, mimi sijawahi kuamka kesho, yani kama Foby kwamba kesho nafanya birthday.
Ah. Okay.
Sijawahi.
Lakini
Kwa hiyo
Namfanyaga mamangu.
unafanyiwa.
nahisi hiyo ni tendency ya watoto wa kike tu kwamba
Kweli kabisa.
Yani hizo
Mimi sijawahi. Yaani sijawahi kukaa nikaanza kupanga budget kwa ajili ya birthday.
ah.
unajua kitu ambacho watu hawakijui jamani.
But
Mm.
Mimi ni mwana hip hop kabisa. Sema nimepewa kuimba tu yani. Unajua ndio maana mimi unikuti kwenye makundi makundi haya watu sijui mara nini nini nini.
Mm.
Unikuti kwenye hizo mambo.
So yani birthday mimi naamkaga asubuhi nitaletewa keki. Keki zinakuwaga nyingi kwa sababu ya washikaji.
Ya kweli.
Yeah.
Unajua ile familia.
Sema tu akina nani analeta keki?
Sawa na maex pia.
Keki nyingi.
Oh.
Wana mimi
Oh. Una maex wazuri wana
bana, katika watu ambao wana maex ambao na imani hawaniombei mabaya.
Eh.
Kuna zile messages zinapitaga, unamwombea nini?
Eh.
Ex wako wewe.
Mimi na imani maex wangu hawaniombei mabaya kwa sababu wengi ni washikaji zangu.
Oh, nice.
Yaani ukiacha mahusiano, yaani mimi
Okay.
Mm.
nikiwa kwenye mahusiano, mtu anakuwa mshikaji wangu kwanza.
I believe na mimi hivyo hivyo.
So hiyo nafikiri hata mkiachana huwa haiwagi mbaya.
Yeah.
Kabisa, na hiyo ni nzuri kweli.
Haiwagi vibaya. So napataga keki nyingi kwenye birthday.
Sema na yeye umemstua, kuna mtu ametumia text hapa anasema kwamba bwana kwanza sasa hivi naye kama mtu hayuko kwenye hesabu yake imekula kwake.
Baba sawa. Umeona?
We on XQ. Neye, hebu tuambie comment yako kuhusiana na ngoma hiyo kwanza.
Eh. Wimbo mzuri. Siku ya kwanza alivyokuwa anautoa siku ya birthday yake, mimi katika watu waliotumia mimi nilikuwa ni mmoja wapo.
Oh.
Okay.
Niliusikiliza nikapenda, ni wimbo mzuri, nilipenda beat, yani ya kisaizi, yani beat ya saizi.
Mm. Mm.
Foby ni mwandishi mzuri, kila mtu anajua.
Yeah.
Ni mwandishi mzuri kwenye upande wa uandishi, mimi sinaga wasiwasi naye.
Yeah, true that.
Nadhani ni yeye tu aendelee kuipush. Ni wimbo mzuri na unatembea tangu umetoka tarehe 2 kama sikosei, mpaka leo ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapata rotation kubwa sana.
Mm. Mm.
So nauona sasa.
Yes, sir. Basi sawa. Mimi mwenyewe pia naona sehemu, so salute kwa Foby kwa ngoma kali hiyo hapo, na mimi nafunga mwaka vizuri na hiyo
Shukuru sana.
Ladies, he's single by the way.
ni he's single. So kwa yoyote ambaye amepigwa
He's single jamani.
Atajijua kama nakudanganya, shauri yako.
kitanzi,
Sisi tunasema upo
Kweli niko single jamani.
upo single.
Niko single kabisa.
Eh.
Single. Hiyo nimeipenda.
upo single.
Bwana Nay, kipindi hicho inaonekana kama Mtafya yupo kwenye bega.
Nabii. Yeah.
Yaani Mtafya yuko pamoja na all the time. Yaani magoma yote ambayo yanatoka sasa hivi ni mixa Mtafya, Mtafya, Mtafya.
Sure. Bana.
Ni kwamba still bado humwamini yeye kwenda mwenyewe.
No, namuandaa. Yaani namuandaa kwa njia tofauti kidogo.
Mm.
Okay.
Unajua tumezoea kwamba msanii akishakuwa anatakiwa kwenda mnampeleka tap.
Mm.
Mimi namuandaa. Nataka kwa Mtafya najiona mimi.
Mm.
Ndio maana nawaandaa watu kwa Mtafya.
Okay.
Mimi nimeshaimba sana.
Mm.
Nimeshafanya vitu vingi sana. Inabidi ifike time kuna mtu aje achukue mikoba hapa, hata siku ambayo sitokuwepo. Namuona Mtafya kwenye
Sorry, kuna kitu kimoja. Kuna siku nilikuwa nakusikia kwenye sehemu fulani unaongelea, nilipenda sana na nilicomment though haikusomwa comment yangu.
sure.
Wasanii wengi wa Bongo hawana subira, hawana uvumilivu.
For real kabisa.
Mm.
Yaani unakuta, umeona kama mimi kwa mfano, wimbo wangu wa kwanza Star, nilikaa nao ndani miezi miwili na una video, lakini nilikuwa natafuta exclusive kubwa ya redio yoyote au TV yoyote.
Mm. Mm. Okay.
Sure.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo wengi sana wanagombana na watu. Nilimsikiliza vizuri Brunei, na wasanii wengi wako hivyo. Kama hawatobadilika, utabadilika kila sehemu, lakini hutofika sehemu ambayo unahitaji kuwa, kwa sababu hatuna uvumilivu, hatuna subira.
Unaotaka, yeah.
Yaani leo hii ukichukuliwa na management fulani unataka kesho utoboe.
Unataka kesho utoke.
Mm.
Unaona?
Yaani nirudi tu kwenye mfano hai, mimi nishakuwa na artist kama Mmoja au wawili ambao nilianza nao kama ambavyo niko na Mtafya sasa hivi. Lakini tulivyoanza na wimbo wake wa kwanza akawa anataka mwingine utoke kesho.
Oh.
Umeelewa? Alafu msanii akienda studio akirudi ukimwambia huu wimbo sio mkali kama tuliotoa, let hit song.
Ha.
Umeelewa? Ukienda studio rekodi hit song.
Tatizo.
Yeye anaamini kile alichokifanya kiko sawa, na ukisema huu wimbo hautotoka anaona unambania.
Na
Ni kweli.
Mimi na washikaji
washikaji pia. Washikaji wana ushauri mbaya sana.
Yes.
kwamba dai ngoma kali. No, tupo kwenye industry muda mrefu.
Kali, yeah.
Mimi mpaka kukuchukua kukupeleka kwa DND, kwa Jimmy, kwa XQ kwamba jamani huyu kijana wetu twendeni tumpush. Tayari kuna kitu naamini kwako. Leo hao nikubanie. Mimi nishapata hizo lawama. Umeelewa?
Oh.
For real.
Yeah.
Kwa msanii ambaye nilikuwa naye kabla ya Mtafya, nilikuwa namsikiliza tu kwenye radio. Akaamini anakoelekea maybe ndio atafanikiwa.
Of course, lakini katika moja ya comment ambayo nakumbuka alishai kusemaga na always namchekaga sana hicho kitu ni kwamba ukimuuliza ni ngoma gani ambayo hadi leo unaiaminia, yani ni noma hadi leo, yani hadi kesho, yani anakwambia sijachukia.
Yeah.
Umeona?
Ah.
Yani ya kwamba nyimbo ambayo alifanya na Nay ndo ngoma hadi leo kuibiti imekuwa ni issue.
Ndio wimbo ambao ulikuwa alafu hapo hapo na yani narudi tu nawakumbusha tu artist ambao ni wadogo wanapata bahati ya kushikwa mkono na mtu.
Oh.
Kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Time yako ikifika utaenda tu. Mtu akishakuchukua akakushika mkono, hebu kuwa na subira na endelea kuamini. Hata ukihisi unachelewa, kuna wakati unaweza ukahisi labda unabaniwa, lakini si kweli. Kuna watu wamekaa kwenye lebo miaka 9 10, wakina Rayvanny wamekaa tip top
Yeah.
Hey, we.
pale karibu miaka 9, umeelewa?
Yes. Yes.
Wakiwa wanafuata nyuma hivi mpaka watu wanaanza nakumbuka Rayvanny alikuwa anaambiwa wewe ni mwosha vyombo wa Madee, lakini alikuwa anajua anahitaji nini, alikuwa na subira.
Wow.
Leo Rayvanny ni msanii mkubwa.
Ni kweli.
Niwakumbushe tu kwamba mtu kuwa na subira. Mimi namuona Mtafya sasa yuko Free Nation zaidi ya mwaka sasa na bado hajatoka, but anaendelea kuwa na subira. Panapo majaliwa mwakani unaweza kuwa ni mwaka wake kabisa.
Nadhani ni somo zuri sana hilo ambalo.
Yes sir. Kabla hujaenda kucheza hii ngoma sasa, swali moja la mwisho la kizushi. Hivi unataka kuniambia kwamba Instagram account hakuna ambaye anakuvutia, hakuna ambaye unatamani kuona post yake chochote, au ni vipi?
Anaenda wapi huyo?
Maana ukiangalia kwenye account ya Instagram ya Nay ni zero follow. Kwa hajamfollow mtu yeyote.
Bro.
Bro, what's wrong with you?
Nakumbuka ni miaka miwili imepita, mimi sijamfollow mtu. Niliamka ilikuwa we ni mwanangu.
Afu mimi wananiita mimi mwanao. Kweli? Kweli.
We ni mwanangu kweli kabisa.
Takuwa ni follow leo.
Niliamua tu nikasema na mfollow kila mtu, sitomfollow mtu yote kwa sababu sitaki kuona kitu chochote. Kama kuna mtu namfeel nitamtafuta mwenyewe, nitamfungua, nitamwangalia. Niliamua tu hivyo, na itafika siku nitamfollow mtu. Yaani siku tu nitakayoamka mimi niko hivyo.
Okay.
Nitamfollow mtu yoyote, na inaweza kaa DND, Jimmy Jamal, Foby hapo au XQ, yoyote au raia tu wa kawaida wa mtaani ambaye mimi nimeamua kumfollow nitamfollow. Mimi niko hivyo.
Okay.
Yeah.
But that's very nice. Lakini kumbuka Mungu anakuona kwa ahadi hiyo.
Isiye kawa ni trend na unataka kuianzisha hiyo ya kwamba hiyo zero follow.
No, mimi sijamfollow mtu mwaka wa pili sasa.
That's very nice.
Basi sawa.
Bana, DND. Na sisi tu follow wote.
Ni
Mungu anakuona.
hata yule ambaye siku mbili kabla ya kwenda kuoa analala kwa mchepuko, Mungu
Natamani nifanyie remix.
Mungu anakuona.
anamuona. Nini?
Wale ndugu zangu ambao mlikuwa mmeenda kanisani kutafuta magoma, Mungu anawaona.
Hilo la moyoni.
Lakini saluti sana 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 kwa wale wadada ambao huwaga kabla nauli haijatumwa wanasema wako Mbeya, labda wako Tanga, lakini nimetuma 30,000 ndugu yangu bwana, Tanga, kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam dakika 20 kweli upo ghetto.
Asante. Bwana we, bwana we. Dakika 20 upo Dar es Salaam. Sema kweli kabisa.
Sema watumiaji akili.
Hili swala la nauli nishaikuliwa mimi, nilimind sana.
Acha.
Of course mwenyewe kuliwa nilimind sana pia.
Leo ni siku ya confession. Leo ni siku ya confession.
Na kitu kimoja tu kwanza, yani kwanza nilikuwa nataka niseme kwamba hii idea ni kali sana. Unajua kuna idea fulani ambazo zipo lakini mtu anashindwa kujaribu kwamba kuangalia Mungu anakuona.
Yeah, sure. Yeah, ni simple.
So yani mimi nataka tu kujua kwamba hii idea ilikuwaje mwanangu, unajua eh?
Mimi nakumbuka tulikuwa studio, Gachi alinitumia beat kama mbili hivi. Baada ya kunitumia zile beat mbili, kuna beat moja watu wakawa wanaipenda sana, lakini mimi nikawa naipenda beat nyingine ambayo watu wangu wakina Mtafya, meneja zangu wakina Kandoro, Jizo, wote hiyo beat walikuwa hawaielewi.
Kandoro.
Lakini bahati nzuri kesho yake nikawa tunaenda kwenye tamasha ambalo ni kubwa, lilikuwa na wasanii wengi. Nikawa nimekutana na Jinako na Mavoko na Baddest. Nikawa nimewasikilizisha zile beat mbili. Ile beat ambayo mimi naipenda, wao wakawa wakasema, "Eh bwana, ile beat kali sana."
Oh.
Nikaona kumbe mameneja kuna kitu hawajagundua kwenye hii beat ambayo ndio beat hii ya Mungu Anakuona.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi Dar es Salaam nikamwambia Gachi tufanye hii beat. Akati mwanzoni nilimwambia tufanye ile ambayo mameneja wao walikuwa wameipitisha. Baadaye nikamwambia hebu tuanze na hii beat.
Okay.
Na tulivyokuwa studio tulikuwa hatujui idea tuimbe nini. Umenielewa?
Oh.
Katika stories hapa na pale, kuna mtu akasema, aliongea kitu kama cha uongo hivi. Kuna mtu akasema wewe unatudanganya, Mungu anakuona. Kwa hiyo tukapata idea kwamba bwana, hiyo Mungu anakuona, unajua idea kali.
Nice.
Hebu let's do. Tufanye kitu tuone kama tunaweza tukapata kitu kikubwa. Kwa baada ya kwanza kurekodi yeye Mungu anakuona, tukajikuta tunapata goma kali.
Oh.
Haikuwa hata kwenye ratiba yangu kusema kweli kabisa.
Ni kweli.
Lakini baada ya kutoka nayo studio, unajua kuna kitu tumetofautiana mimi na Foby. Mimi tangu nianze mziki sijawahi kuandikia wimbo nyumbani. Ngoma zangu zote ambazo watu
Wow.
Studio.
wanazijua mimi huwa naandikia studio hapo hapo.
Ni tendency ya watu wengi wa hip hop kuandikia studio ndio mnaonekana.
Yeah, sure. Iko hivyo.
Mizuka mama, mizuka mama.
Yaani artist wengi wa hip hop huwa tunaandikia studio mara nyingi sana.
Yeah.
Pia naona hata wa kuimba pia, but na tofauti ya sisi na mtu kama Foby. Foby yeye tayari ni mwandishi, yaani mwandishi wa nyimbo za kila design. Kwa tayari lazima akae chini nyumbani aumize kichwa, maneno sijui nini.
Apate feelings zaidi.
Sisi studio pale ukutana na mdundo mkali, maneno unatafutia hapo hapo tu wenzetu. Unatafuta
Tafuta 16 bars, 16 bars una Okay.
chuma kimeisha. Umeona? So tofauti iko hivyo.
Bana sawa, bwana video imetoka sio?
Video imetoka, inatimiza wiki sasa. Kwa wale ambao hawajaiona waingie YouTube, pia ka Channel 10 utakutana na video.
Yes sir.
Yep.
Tuendelee kusupport.
To that. Bwana kwenye VMix ya Channel 10 with my boy Boy Cell hapa tunaendelea kuwakilisha vizuri, so utakutana nayo pale, endelea kuenjoy, lakini pia support, ingia kwenye account ya kwake Nay True Boy. Kwenye Instagram utakutana naye, bado utakutana na link, lakini pia ukiingia kwa Foby napo utakutana na link ya bado, alafu michongo itakuwa vizuri zaidi. Maana unajua Fobi inabidi niandikie nyimbo.
Yo, we gotta go.
Uigara ili ufanyeje?
Yeah?
Ili ufanyeje?
Hii niimbe.
Ili azidi kuwachota zaidi.
Hivi ngoja nikwambie, wewe unajiensamisha pale kwenye VMix.
Yeah.
Bado tena unataka na kuimba.
Alafu anasema eti anasema hayupo kwenye music industry. Kwa nini?
Alafu najua muda umeisha, lakini
Wakati yeye ndo mwenyewe. Na siku hizi watoto wa kike wengi wanaimba.
kuna kitu tulikuwa na kuna mada tulikuwa tunataka kuongea kuhusiana na music industry na music business.
Yeah.
Wanaotaka kuingia kwenye music business saizi ni watu ambao walichelewa kuingia.
Kuingia.
Oh.
Sisi tangu tunaanza tuliamua kufanya muziki biashara. Na ndio maana wengi tumewaacha mbali.
Ni kweli. Yeah.
Ni kwa sababu waliamua kufanya muziki. Unajua ukifanya kitu kwa ajili ya kupenda tu, focus yako, hicho ndio kinaweza kikakujenga au kikakubomoa.
Focus.
True that.
Yeah.
Bwana saluti sana Nay. Umetisha kinoma noma, japokuwa leo umechelewa pia. Lakini hivyo mimi naitwa Jimmy Jamal DJ Excuse, sauti kwako, sauti kwa DND.
That's right.
Wanangu, sauti pia kwa my boy Malika. Mzee umetisha, najua tutakutana tena hapo.
This is dedicated to the listeners that was down from day one.
Welcome on DaladaLa Beat.
Get up, DaladaLa Beat.
DaladaLa Beat ndo kimeshasanuka hivyo.